Dakika za miguu ni ponye, huku serikali ikiliwaza wakazi wanaoathiriwa na ukame. Jijini Nairobi, waziri wa miradi maalum Esther Murugi pamoja na maafisa wa kijeshi wakiwa kwenye harakati za kushuhudia kusafirishwa kwa chakula zaidi ya tani 5,000 kwa walioathirika. Chakula hiki ni kutoka ghala la dharura la serikali, ikiwa ni awamu ya kwanza kusafirisha chakula tangu ripoti za watu kufa njaa kutangazwa.
Transporting around 80 tons of rice to Garissa and assorted foodstuff to Turkana, approximately around 100 tons. That is beans and maize.
Hapo kesho pia inatarajiwa kuwa chakula kutoka hazina ya Kenyans for Kenya kitasafirishwa kutoka bustani la Uhuru Park, kwani taswira ambayo Wakenya wameshuhudia katika kipindi cha siku 4 zilizopita ni ya kusikitisha mno, hususan sura za njaa. Ingawaje hakuna vifo vimeripotiwa leo kutokana na njaa, ziara ya KTN huko Turkana imedhihirisha hofu kuu ambayo inakumba wenyeji wanaoishi katika maeneo ya ukame, wakisubiria tu mkono wa msaada. Kila siku kwao ni kama jaribio la iwapo wataishi. Vilevile viongozi humu nchini wameendelea kulizungumzia swala hilo, Rais mstaafu akiwa Mombasa akilaumu serikali kwa kuchukulia swala la njaa kama mzaha. Anne Ngugi, KTN Jumamosi.